Akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Anitafutaye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Basi Mafarisayo, wajua dini hawa, wakamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si kweli. Yesu akajibu akawaambia, mimi ningawa ninajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli, kwa sababu najua nilikotoka na niendako. Lakini ninyi hamjui mlikotoka wala mwendako. Ninyi mwahukumu kwa kufuata mambo ya mwili. Mimi si hukumu mtu. Nami nijapohukumu, hukumu yangu ni kweli, kwa kuwa mimi si peke yangu, bali ni mimi na yeye aliyenipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Narudia. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa wa nuru ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo alipokuja duniani alikuja kuleta kitu kipya ambacho mwanzoni hakikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuja alikutana na Mafarisayo ambao tayari wanajua dini, ambao wanafahamu dini zaidi, wanaijua. Kwa hiyo alikuja kuleta mafundisho ambayo yaliwashangaza hata Mafarisayo. Waliona, mbona hiki kitu ni cha tofauti? Mbona hicho kitu kipya? Lakini Kristo anaendelea kuchagiza hapa kusema, Yesu akajibu akamwambia, mimi. Ha? Basi Mafarisayo akamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si kweli. Yesu akajibu akamwambia, mimi ningawa ninajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndiyo kweli, kwa sababu ninajua nilikotoka na niendako, lakini ninyi hamjui mnakotoka la mwendako. Hii ni gombo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua tunakotoka, tunajua tuendako, na hii ndiyo kweli. Bado hamjanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua tunapotoka na tuendako, na hii ndiyo kweli. Kristo anasema, anaendelea kusema, ninyi mwahukumu kwa kufuata mambo ya mwili. Hebu angalia wanavyovaa, hebu angalia wanavyokaa, hebu angalia, yani they judge your appearance, wanahukumu kwa mambo ya mwili. Mimi simhukumu mtu, nami nijapohukumu, hukumu yangu ni kweli, kwa kuwa mimi ni peke yangu, bali ni mimi na yeye aliyenipeleka. Tena katika Torati yangu imeandikwa kwamba ushuhuda wa watu wawili ni kweli. Mimi ndimi ninayejishuhudia mwenyewe, naye Baba aliyenipeleka ananishuhudia. Basi wakamwambia, yu wapi baba yako? Yesu akajibu, mimi hamjui, wala baba yangu hamumjui. Kama mngalinijua mimi, mngalinijua na baba yangu. Ni kama vile watu wanavyoijudge GMC, Gombo Maranatha. Who is your father? Bwana Yesu asifiwe. Naendelea. Jehova. Maneno hayo aliyosema alipokuwa akifundisha hekaluni katika chumba cha hazina, wala hakuna mtu aliyemkamata kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado. Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtaitafuta, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa kwa dhambi zenu. Mimi niendako ninyi hamwezi kuja.
Ni mara kadhaa ambapo mnasikia watumishi wa Mungu kutoka huduma hii ya GOMBO Maranatha Church wakiwaambia na wengine wakishuhudia ya kwamba huduma ya Injili tumeshaifikisha kwa kiwango kikubwa kwa watu, lakini itafika siku na wasaa ambapo wengi wao wataachwa. Kwa siku moja mtumishi wa Bwana kanasema hapo ya kwamba wanamuona kama anaondoka, afu watu wanalia, wanasema mtumishi, sisi tunataka tupate second selection angalau round ya pili, na sisi tuweze kwenda tuombee, na sisi tuweze kuvuka. Ndio hii. Basi akamwambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu, niendako ninyi hamwezi kuja. Basi Wayahudi wakasema, je, atajiua? Kwa kuwa asema mimi niendako ninyi hamwezi kuja? Akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye mtakufa katika dhambi yenu. Basi nawaambia, yu nani wewe? Yesu akawaambia, hasa neno hili lilo ninalowaambia, ninayo mengi ya kusema na kuhukumu juu yenu, lakini yeye aliyenipeleka ni kweli. Lakini yeye aliyenipeleka ni kweli, nami niliyoyasikia kwake ndiyo ninenayo kwa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kila ambacho kipo katika kanisa la Gombo Maranatha Church ni ile pure gospel, ni ile kweli ya Kristo ambayo haijagoshiwa na hatubuni, inatoka kwake mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Hatutumii hapa vitabu vya saikolojia. Siku hizi kuna mafundisho ya psychology. Njoo ununue kitabu kina mafundisho tangu Januari mpaka Disemba. Kuna vitabu fulani ambavyo vina mafundisho, hakuna hata haja ya kwenda kanisani. Ukiwa nacho tu hicho, unajua sasa ibada ya Jumapili hii kutakuwa kuna hichi. Unaangalia kwenye kile kitabu, unajua sasa Jumapili tutajifunza hiki. Lakini sisi tunamsikiliza Baba aliye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Tunavuka mwaka, tumeenda 2026, mwaka ambao vitu vingi vitakuwa na mabadiliko chanya. Kama kuna mwaka 2025 kuna bala tulilegea 2026, nadhani mnaanza kuona kuanzia watumishi muonekano wao umeanza kubadilika. Na hii tunamuomba Roho Mtakatifu awezeshe iingie na wewe kwako uweze kubadilika taratibu. Tunaomba Bwana atuwezeshe kila aliye katika nyumba hii ya Bwana tukiwa tuna sare moja kwa Kristo inapendeza, ni ishara ya utakatifu, na ndivyo ilivyo hata mbinguni. Kwa wale ambao wamepata kibali kwa kuona hakuna mtu ambaye atakuwa na mabaka mabaka amevaa t-shirt ya chama fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama useme amini, ila itakuwa kwa jina la Yesu. Wala inaendelea hapo 27, wala hawakutambua ya kuwa ninawatajia Baba. Basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumuinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, ya kuwa sifanyi neno kwa nafasi yangu, ila kwa Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo. Naye aliyenipeleka juu pamoja nami hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Naye nilipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho kipo ni kile ambacho Jehova amejidhihirisha kwetu, amesema na sisi kwa namna nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza haya kwa sababu bado hatujafikia hiki kima cha Kristo. Unyakuo upo karibu, na huenda kwa namna moja ama nyingine jamii inaweza ikashindwa kutuelewa, ama wewe na mimi mkashindwa kunielewa kile ambacho Kristo anasema na sisi siku ya leo, ya kwamba Bwana anataka kubadilisha mwaka 2026 ndani ya Gombo Maranatha kufikia ule utakatifu anaotaka kanisa lake la mwanzo liwe. Bwana Yesu asifiwe. Lisiwe tena kanisa la mazoea, liwe kanisa ambalo lina nguvu ya kiroho na ya kimwili na ya kiuchumi, sio tu kwa watumishi wake, liwe mpaka kwa watendakazi wake, liwe mpaka kwa washirika wake, wawe wana ustawi na kuinuka zaidi. Mwaka 2026 ukawe ni mwaka chanya kwako wewe na mimi, popote unapolisikia katika sayari hii dunia. Ikiwa ni maneno yangu hayatakuwa, lakini ikiwa ni maneno ya Kristo Yatafanikiwa kwa jina lake. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliofanyeje? Waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo ile kweli itawaweka huru. Ninyi mkiijua ile kweli, Gombo Maranatha, itawaweka huru. Wale Wayahudi waliomwamini, ninyi ambao mmemkiri Kristo, ninyi ambao mmeamua kumfuata Kristo, mkaachana na mambo yale ya kale, mtaijua kweli, naamini kweli itakuweka huru mazima. Tena mtafahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Wakajibu, sisi tu wazao wa Ibrahim, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Unakuwa mtumwa wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa dhambi fulani huwezi kuiacha. Kuna kipindi fulani hapa nilikuwa nazungumza na watumishi hapa wengine, nikasema Bwana akitupa nafasi tu tuna maombi ya kujitenga na asili na dhambi ya asili. Kuna kitu kinaitwa dhambi ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Hii utafungua watu, utaponya watu, watu wataona matendo makuu ya Mungu, lakini kuna mali itakukamata, inakurudisha na kuambia wewe si hapa. Inaitwa dhambi ya asili. Ukifuatilia kama kwenye ukoo ipo hivi, Mungu anakutumia, kuna viwango anakuendesha, kuna kweli unaanza kuona Mungu anakuzidi kutumia, unaimba, mwimbaji, mwinjilisti, lakini kuna dhambi ya asili inakurudisha na kurudisha, inakukamata na kukushikilia kwamba usitoke hapo, usiinuke wewe, usiinuke, usishikilia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa ni mtumwa wa dhambi, dhambi inakuwa nakupelekesha, huwezi kuishi na kustahimili. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiweka huru, mtakuwa huru kweli kweli, ambaye ni Kristo. Najua ya kuwa ninyi uzao wa Abraham, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani mwenu. Neno lina maana ya kuwa ile kweli haimo ndani mwenu, imejaa uongo, imejaa hila. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yani Mungu. Yesu akamwambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa nani? Kwa Mungu. Nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kristo hakuja kwa nafsi yake, ila yeye aliyemtuma aje. Sote tumekalia tu, mimi ni wa Ibrahim, lakini matendo ya Ibrahim hatuyaishi, hatuishi. Bwana Yesu asifiwe. Wale mnaotuombea tuombeeni, Bwana tutie nguvu 2026. Haleluya. Mbona hamfahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Mbona hamfahamu hayo niyasemayo? Kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Ninyi ni wa baba yule, wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye aliyekuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna iliyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa hao. Nami kwa sababu nimesema iliyo kweli, hamnisadiki. Ni kama vile leo kanisa linapotaja ile kweli, jamii, hata hasa wale ambao ni Wakristo wenzako, Ni wale ambao wameokoka wenzako wanakuona tofauti kwa sababu umesimama katika kweli. Nashukuru mtumishi wa Bwana anasemaga hapa kwamba wabaki watu wawili lakini wanaisema kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kweli ya Kristo. Kwa nini? Isingekuwa vyema mtumishi wa Bwana anapata nafasi kupita alafu wewe unabaki. Mimi sitaki kesho na kesho kutwa mtu ananishika shati anaanza kunilalamikia, mtumishi kusema kuniambia ukweli sikuwahi kuishi, ona napokwenda. Nilisema, nilikwambia, nilikuasa, badilika, badilika, badilika. Ili neno sio kwamba Frank anazungumza, hata Kristo hapa ananifundisha na mimi. Ananiambia Frank, unaona nilikwambia badilika, fanya hichi, fanya hichi, muda umebaki ni mchache, badilika. Sifurahie tu kuingia 2026, jua kujipanga 2026, unaingiaje na mimi? Unabadilikaje na mimi? Unaishije na mimi? Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kushangilia kama mataifa ya kwamba tumefanikiwa, ila kweli yangu ipo ndani yako, inakwenda kutukuzwa 2026 ama inakwenda kuanguka 2026. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea 45. Nami kwa sababu nasema iliyo kweli hamnisadiki. Ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi? Nami nikasema kweli, mbona ninyi hamnisadiki? Yeye aliye na Mungu huyasikia maneno ya Mungu, hivyo ninyi hamnisikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Wayahudi wakajibu wakamwambia, je, sisi hatusemi vyema ya kwamba wewe yu Msamaria nawe una pepo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa Wayahudi ni mara ngapi wamenena? Hawa wamepotoka, hawa watu kama vile namna gani? Hawa watu bado wanasema mpaka leo. Yaani watu acha kusema, watasema mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi namheshimu Baba yangu, nanyi mwanivunjia heshima yangu, wala mimi siutafuti utukufu wangu. Yuko mwenye kutafuta na kuhukumu. Mtumishi wa Bwana, unaponisikia, Gombo Maranatha Church haijawahi kuwa na kujinua na kutafuta utukufu wake isipokuwa wa yeye Bwana wa mabwana. Na ndio maana kila tunachokifanya tunamwambia utukufu unarudi kwako wewe mtakatifu, ya kwamba Bwana umefanya na umetenda. Tunakurudishia Bwana wa mabwana kwa kutengeneza. Hata umoja huu ambao mmekuwepo hapo ni kwa Kristo ndiye ambaye amewezesha hata miongoni mwenu kuweza kufika, kwa sababu mnamjua Kristo ambaye ametenda kazi ndani ya madhabahu hii. Mnajua namna gani Kristo ambaye amehudumia kwenye madhabahu hii. Na ndio maana usiku wa leo hamkusita kukanyaga katika madhabahu yake kumwadhimisha, kwa sababu mnaona matendo yake makuu ambayo amefanya katika madhabahu hii kupitia watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele ya kiroho, ya kimwili. Mtu akilishika neno langu hataona mauti. Ili hapa gombo la chuo. Bwana Yesu asifiwe. Inapaswa likae ndani yako ili neno. Usifurahie tu kuingia 2026. Unajipanga kwamba Bwana, ndani ya mwaka 2026 nimepanga 1 2 3, nitafanya 1 2 3 kwa ajili ya utukufu wako. Neno lako likiwa kwa wingi ndani yako, hautaona hiyo mauti, bali utaona haya mauti ninazungumzia mimi hapa ya kiroho, na pia utaona mauti pia katika maisha yako. Neno la Mungu hili linaelezea, ukitaka kuwa mke mwema lipo humo. Ukitaka kuwa mfanyabiashara bora lipo humo. Ukitaka kuwa mfugaji bora upo humo. Ukitaka kuwa mwinjilisti bora upo humo. Ukitaka kuwa mtu kiongozi mashuhuri ni katika neno lake. Utaona mauti katika kile ambacho utakianzisha ikiwa utatembea katika neno lake ndani ya mwaka 2026.
Amen.
Yesu akajibu 54. Yesu akajibu, no, ngoja nianze 52. Basi Wayahudi akamwambia, sasa mmeng'amua ya kuwa wewe una pepo. Ibrahim amekufa na manabii wamekufa, nawe wasema mtu akilishika neno langu hataonja mauti milele. Wewe yu mkuu kuliko baba yetu Ibrahim ambaye amekufa, nao manabii wamekufa, wajifanya yu nani? Yesu akajibu, anasema nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Anitukuzae ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena ya kuwa ni Mungu wenu. Wala ninyi hamkunijua, lakini mimi namjua.
Nikisema ya kwamba simjui, nitakuwa mwongo kwa ninyi, lakini namjua kwa neno lake nalishika. Kristo tuliyo naye sio kwamba tunapapasa, tunamjua ya kwamba anaweza na anafanya na anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamjua ya kwamba Kristo ni wewe ndio umefanya. Nimetoka kutaja vitu ambavyo tumevifanya 2026. Kwa akili za kibinadamu za hawa Wayahudi wangesema haiwezekani, wewe una pepo, umechanganyikiwa, mnaweza mkafanya hivi nyie, mkafanya hivi nyie. Lakini kwa uwezo wake Kristo Yesu ambaye ametujalia, tumefika hata hapa tulipo, tumesogea hapa tulipo. Bwana mwaka huu akatuongeze tukasogee zaidi ya pale tulipo. Bwana Yesu asifiwe. Akatusogeze zaidi ya pale tulipo, tukainuke na kustawi pamoja na yeye. Itarudishwa miaka yote iliyoliwa na nzige na tunutu na madumadu katika jina la Yesu. Irudi ndani ya mwaka huu tukaone zile baraka na kushuhudia tena kama tulivyokuwa wachache. Nilikuwa naomba mtumishi Gaspar, inabidi tuvunje hapa kwa maana hawatatosha. Watatoka mataifa na mataifa watakuja kuisikiliza ile injili ndani ya mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Watu kutoka kaskazini, wanatoka kusini, wanatoka magharibi, wanatoka mashariki, wanajua kuijua ile kweli ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watajua, watasema yupo Kristo kweli mahali pale. Leo tulikuwa kuna mama mmoja amekuja kule Kidimu. Anakuja kwenye ibada ya jioni. Sasa kati anatoka pale tunamsikia anasema pale, yaani watoto wananizuia, wananikamata. Watoto wanamwambia tutakutoa kwenye umoja wetu mama. Unapokuwa unaenda kwenye makanisa haya, sisi tutakutoa kwenye umoja. Mama anasema mimi nitoe tu, nishachoka na maisha, nataka niende huko kwa Yesu, mnitoe tu. Bwana Yesu asifiwe. Na wote waliochoka kukaa huko kwenye mazoea waje waijue kweli ya Kristo. Sifungwe sasa kusema unakaa huko, unakaa huko, unateseka nini? Mbinguni hakuna kule. Kule mbinguni kule hakuna. Sijui madhehebu mnayojua duniani hakuna. Kule kuna kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akajibu 55, wala ninyi hamkumjua, lakini mimi namjua. Nikisema ya kwamba simjui, nitakuwa mwongo kama ninyi, lakini namjua kwa neno lake nalishika. Ibrahim baba yenu alishangilia kwa vile takavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahim? Yesu akasema, amini amini nawaambia, yeye Ibrahim asijakuwako, mimi niko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ambavyo utabadilika, sawa? Utakuwa tofauti, utaonekana tofauti ndani ya jamii, watakuona tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Jua nani unayemtumikia. Acha utu wako wa nje ufe, ule wa ndani uhuishwe. 2026 naomba uamsho ukawe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Pale ulipokwama ukainuke kwa jina la Yesu. Kile kizuizi kilichowekwa kikaachie kwa jina la Yesu. Kiwe ni cha kiukoo, cha kikabila, cha kijamaa, cha kitaifa, kikaachie kwa jina la Yesu. Pale ulipokwama ukainuke kwa jina la Yesu. Roho fatilizi zikakome kwa jina la Yesu. Maradhi yakakome kwa jina la Yesu. Ukainuke na kustawi kwa viwango vingine.